Wangu. Sasa mimi leo bwana sina sehemu ya kwenda. Sehemu yoyote. Nilikuwa nataka kwamba kama utaenda sokoni na mimi niende.
Twende sokoni wote.
Mm.
Ah, mimi leo siendi hata sokoni, nenda zangu gengeni tu hapa kununua embe.
Ah, basi sawa. Twende. Ah, wewe kula bwana.
Kula nini? Embe kula kwa
Maisha kweli. Yule mtoto yule.
Eh.
Da mwanangu, da sio poa.
Anachanganya kweli akili.
Mtoto gani huyo kani?
Si yule pale mdogo wa kati yule malaya yule mmoja yule mwanangu.
Yule mtoto hapo kati hapo kina nani, kina nani?
Wapi mbona mimi sipajui hapo?
Wakina nani pale yule mshikaji mpaka jana alikuja pale dukani kwa Mangi pale.
Kwa Mangi.
Yule mshikaji alikuja kwa Mangi yule bali alovaa kofia chekundu yule.
Kwa Mangi tutotoza au?
Yule sasa kuna shemeji yake, unampata shemeji yake.
Eh, nampata.
Shemeji yake.
Anatoka simu.
Sasa mdogo wake sasa yule mwenyewe mdogo wake.
Eh.
Sio poa mapepe hicho.
Ah?
Ah, mwanangu noma.
Sasa umejua leo kama yule mapepe?
Ah, mimi mwanangu si ndo nimemjua leo mwanangu.
Yule kitambo. Maisha kweli mwanangu nani?
Mm.
Yule kitambo, yani yule mapepe.
Yule mapepe ndo michezo yake.
Sema leo watoto wadogo. Sema dawa nini? Watupe changanya. Maisha sasa hivi mapenzi pesa, bila pesa mwanangu upati chochote.
Upate chochote kweli, maisha ya kweli.
Ah, mimi mwanangu, mimi si ndo maana nikasikiliza lile goma la Konda nakwambia huku kwetu sherehe. Yaani ile uliwaza mapenzi tukawaza pesa.
Oa, maisha kweli hayo. Eh.
Ona yanavyokutesa leo kwetu ni sherehe. Oh, ile goma nalikubali mimi ndo mama sasa hivi mapenzi.
Ah, Konde Boy katembea mule.
Ah, mimi mapenzi sina hata shobo nao sasa hivi.
Tafute pesa au ni?
Mimi nafanya mambo yangu tu, mapenzi yapo, watoto wa kike.
Chongo pesa.
Wanake, oa life oa.
Watoto wa kike wapo mwanangu.
Wapo. Uko na pesa tu.
Kila kitu noti, yani ukiona hela
Pesa tu
Uko na
unakamata.
mwanangu, hiyo tutafute.
pesa tu unakamata tu hakika maisha ya kweli.
Kama
Sasa mke wangu, acha niende nikaone washikaji kwanza pale. Wewe nenda nyumbani kaandae mazingira. Si unajua tena mambo yangu yale mastudio studio nini.
Kwa sababu umeona wenzio.
Ah, mke wangu wewe. Hamna, mimi naenda kuwasalimia washikaji sasa hivi narudi.
Sasa hivi una uhakika?
Yeah. Kwa nini kukudanganya?
Naomba urudi sasa hivi.
Basi sawa.
Isije kawa wakafanyia ukaliwa paka.
Ah, jamani.
Shamaliza.
Una jamhuri ya wewe.
nani sasa atakuumiza? Nani atakuumiza?
Unaweza ukatoka hata na mobeba mwanangu na
Sio mobebe unaweza hata ukatoka na Nicki Minaj mwanangu. Basi unayo.
Oa.
Kama kawaida. Safi baba. Kama kawaida mzee. Oya. Geli.
Mausi.
Ola minuno 1000 shida nini mwanangu?
Yaani mwanangu, umeliasi kabisa skani siku hizi. Kwa nini?
Kivipi yani?
Kwa sababu umetawaliwa na mapenzi. Unajifanya unampenda sana mkeo kuliko wanao au vipi?
Mbona sikuelewi yani? Wewe baada ya kuja mimi hapa
Huwezi kunielewa kwa sababu humjui Fatuma Matarumbeta vizuri kama tunavyomjua sisi.
eh?
Eh, ndugu yangu. Kwambie kitu, yule mwanamke hakupendi. Sikilize mimi ndugu yangu. Na kama unataka kuamini anakupenda au hakupendi, mfanyie hivyo nilivyokuambia. Hii sio akili ya bangi unajua.
Ah.
Haki ya Mungu mwanangu. Sikushike masikio. Haki ya Mungu, mimi naanza kumjua demu wako kitambo yuko anasoma. Na hafai kabisa kwa katika ulimwengu wa maisha yako. Na kama uamini, kamfanyie fitina kama leo ukirudi nyumbani kwako, kamfanyie fitina.
Basi sawa. Wacha mimi nikalifanyie kazi.
Mapema.
Baridi. Oa mwanangu.
Baridi kama baridi baridi.
Baridi mwanangu.
Fresh. Oa baridi. Ngoja niingie zangu maongo.
Sema angalia tu usimpige bwana.
Au sio?
Usimpige.
Baridi wangu hiyo imeisha yani.
Hayo yanaongeleka tu mwanangu.
Au sio?
Yanaongeleka tu. Wewe mwelekeze tu jinsi ya kuishi baridi mwana maisha. Usimpige wala nini shemeji.
Ah, baridi mwanangu.
Baridi mwanangu.
Fresh. Poa. Sikie. Poa poa wazee.
Jamani, jamani.
Chakula tayari.
Chakula bado ndo naandaa.
Yaani kwa hiyo wewe muda wote tule tulioachana pale, kwa saizi ndio unaandaa chakula, si ndio hivyo?
Sasa mume wangu kupaza hivyo sauti ndio nini sasa? Unampa faida nani?
Muda wote unaandaa chakula.
Si tumeachana sasa hivi tu pale.
Oya, mimi tumeachana sasa hivi pale.
Ndio.
Nisikilize kwambie. Wewe umetoka?
Si tumetoka wote gengeni, nimekuja pale tumeachana pale, mimi nimekuja zangu nyumbani huku niandae. Kwani tatizo nini? Mbona sikuelewi? Alafu unapoongea hivyo kwa sauti unampa faida nani sasa?
Ah. Ah. Kwa hiyo leo unaona sauti inapazwa, si ndio hivyo? Baada ya kunisaliti. Kwa hiyo unavyodhani kwamba unavyofanya mambo yako, mimi sitopata taarifa.
Unanishangaza mambo gani mimi ninayofanya, lakini mume wangu nimefanya nini mimi?
Ausa kwako ni nani?
Ausa.
Ausa ni nani kwako?
Ausa si shemeji yangu rafiki yako wewe.
Shemeji yako, si ndio hivyo? Kwa hiyo ulivyodhani kwamba mimi nikiwa kijiweni sitopata taarifa, ndio maana muda ule tumeachana unaanza kunikataza, wewe usiende pale, sijui nini na nini. Kwa hiyo kwa ajili ya lengo hilo, si ndio hivyo?
Hayo maneno hayo atakuwa amekwambia Ausa. Na mimi ndio maana pale nilikataza usiende. Nimekwambia usiende pale mume wangu, tuondoke nyumbani. Washakujaza tayari maneno. Mimi sijafanya kitu chochote.
Ah? Kwa hiyo umeona Ausa tu. Watu wengine wewe umetembea mara ngapi hapo? Oh, sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi natafuta, sawa, naumia kwa ajili yako wewe, mimi nikulishe. Sawa? Hafu unaletea ujinga mimi. Oh, sikiliza, mimi sipo hivyo kama unavyofikiri. Nitakuua. Aonye unakuona wazuri kwako ni kwa ajili yangu mimi. Wewe unaniona mimi pumbavu, si ndio hivyo?
Ni haki ya Mungu vile mume wangu hakuna kitu chochote nilichokifanya kibaya. Haki ya Mungu mimi sijafanya kitu.
Oh, nisikilize mwanangu. Oh. Yaani unavyojionyesha ni sura ya upole, ni kama mtu mwema vile. Kumbe pumbavu.
Haki ya Mungu vile sijafanya kitu yani mume wangu.
Oh, nisikilize. Sikia, sema nini? Nenda kapike.
Ah, ndugu yangu.
Oa.
Vipi sasa?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwa kawaida.
Sikiliza ndugu yangu, ilikuwaje baada ya kufika kwako?
Oa. Babu. Oa, vile vile ulivyonielekeza oa, nimemtilia fujo. Oa, mtoto kwanza alijani, nilishindwa hata kumpiga kofi yani.
Ah, sasa sikia ndugu yangu. Ili kuthibitisha zaidi, kampe talaka. Yaani mtishie kama unampa talaka vile. Thibitisha kama anakupenda ama hakupendi. Nini ndugu yangu wewe?
Ah?
Nisikilize mimi. Tusianze kwanza kwenye 10, tunaanza kwenye 1. Tunafuata kwenye 2 hadi 3. Tukifika kwenye 10 tumemaliza kila kitu. Tunajua kama huyu ni mke ama sio mke.
Au sio?
Kabisa ndugu yangu.
Baridi babu.
Fresh. Kwema.
Ah, kama kawaida mimi acha ngoja niingie kati hapa kwanza.
Poa ndugu yangu.
Au sio?
Poa, poa sana.
Baridi babu.
Baridi.
Maisha.
Hakuna kitu ambacho nakipenda kwenye maisha yangu kama kuharibu ndoa za watu. Sasa huyu amejaa mpumbavu. Mpumbavu.
Wangu, hivi mzee utakuwa unanikumbuka kweli? Wewe.
Kijana msisadiki wewe. Ulipelekwa Afrika Kusini ukasome?
Ndio, ndo mimi bwana mzee wangu. Nimepelekwa kule bwana nikasome. Nashukuru Mungu masomo yangu nimefanikiwa kupata kazi, lakini mzee wangu kazi ambayo nimefanikiwa kupata kule, nimeambiwa bwana siwezi kufanya kazi bila kupata mke.
No. Kwa hiyo umeshaoa?
Sasa sikiliza. Hapa sina muda wa kusubiri wala kujua nini. Hapa cha msingi twende kwa babako nikakupe talaka.
Kwa babangu sasa tunaenda kufanya nini?
Twende huko hapo tunajua
Hapana, sijaoa, ila ndo nimerudi hapa da kufuatilia nyakati hizo za kuoa. Ndio nimekuja kwako mzee wangu kuja kumuulizia yule binti wako yule ambaye ulikuwa unaitana naye, nilomwacha kipindi kile, nilikuwa naitana naye baby baby mchumba. Sijui kama atakuwepo ama la.
Ah, bwana ameleta haraka haraka za ndoa hapa. Kwa nini? Nimeshaolewa tunamuozesha hapa.
Ameolewa?
Eh. Ameolewa.
Kwa kaolewa binti.
Twende. Sikilize mzee. Mzee, mimi nakuheshimu. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku hiyo, hata siku moja. Lakini mtoto wako ananizalilisha mtaa mzima huu. Natukanishwa mimi. Mtoto wako malaya vibaya mno yani. Nimekuja kwa lengo hilo moja tu hapa kwako. Nahitaji kumpa talaka. Nishamchoka.
Oh, kwa hiyo umemleta uje kumpa talaka. Ah. Kwa hiyo umeshaandika talaka?
Mimi talaka bado sijaiandika.
Sasa mimi nina imani hapo kalamu huna wala karatasi. Ngoja nikuletee.
Baba, mimi napenda mume wangu baba.
Ah, we tulia. Angekuwa anakupenda angekuazilisha akupige kila siku bwana.
Mume wangu nisamehe. Mimi haki sijafanya chochote na haki
Yaani wewe tulia hivyo hivyo. Kaa ulipotoka kule. Yaani pale ndo nafasi yako wewe, sio hapa.
Sasa unalia nini wewe? Usilie bwana.
Lete karata sio.
Wewe usilie. Kalamu hii hapa na karatasi. Nini?
Eh. Ah, we.
Ah, wewe tulia, tulia amalize jambo lake hilo.
Oa, mimi natafuta mwanangu. Nahangaika kwa ajili yako. Afu oa mwanangu unaenda kunisaliti kweli? Oa. Mimi sichekeshi minuno 1000. Mzee wangu. Kazi hapa ishaisha. Na kama kazi ishaisha,
Sasa mimi nilikuwa naomba ziandike hata 7 au hata 10 ingewezekana.
Haina shida.
Oh, baba.
Wewe nini wewe tulia? Sasa angekuwa anakupenda angekudani kama hivyo, kwanza anakuja anakuwasilisha anasema malaya na nini.
Oa, nisikilize.
Hebu subiri bwana. Subiri andike.
Baba, mimi nampenda mume wangu baba.
Tayari. Ngoja bwana. Ah, mimi yangu kalamu hiyo nipe, unanipa mimi tena? Karatasi nitakupa.
Shika.
Chukua.
Shika.
Bwana sasa naona binti yangu wala usilie. Naona sasa mambo yameisha kuwa mazuri tayari. Nilikuwa nakwambia ameolewa huyu mtoto akamuoa na kama hivi ni talaka. Kwa sasa hivi uko free. Free. Chukua hiyo hapo. Ndio, kumbe ndio huyu. Eh, ndio huyu. Sababu huyo bwana. Binti yangu sasa ndio mme bwana.
Kwa hiyo sinaweza nikaondoka naye au nikamwacha?
Unaweza kuondoka naye kesho mnakuja tu na mshenga na nini?
Basi shukrani mzee wangu.
Basi haya.
Haina shida, mshika nitakuwa mwenyewe yani. Mshika nitakuwa mimi mwenyewe.
Haya. Haina
Sasa mzee ndo bwana.
Vaa viatu vyako pole.
Tunaondoka kabisa.
Shukrani mzee wangu.
Haya bwana. Kesho basi tuje kumaliza.
Hamna shida.
Basi wewe au sasa nikushauri sasa. Mwambie au sasa nitakuja sasa nitafanya nini tena?
Sasa mimi nilifanya utani tu.